Natembea na shemeji yangu kwa chama, ndio walikuwa wamebaki peke yake. Wako kwa nyumba? Hey, wakuje tu mara moja kwa wale wanaweza.
Haya, haya, mbona umenyamaza? Haya, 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 si unajua mwenye haya basi yako hajaenda mahali. Kwa hivyo nitaenda haraka kwa sababu ya muda na nitakamilisha mahali penye ilikuwa imebaki. Na huku mbeleni nilikwambia nyinyi tumekuja kuwinda, na nilikuwa na amani na hakika ya kwamba swala itatoka. Imetoka ama haijatoka? Imetoka ama haijatoka? Handsome na mrembo wamepatikana. Umewaona? Wako aje? Wako aje? Haya, sasa pande yetu nimesikia pande ya wazazi ya mrembo, sasa tumebaki pande ya vijana. Na nilisikia kama unasema mrembo umeficha kutoka chini namba 2. Pia sisi kutoka juu tumeficha kijana ni namba 2. Si wako uniform? Wako uniform? Hata sisi tumefurahia. Kwa hivyo nitaanza na wageni ambao walipanda ndege na walikuja kama wamechoka. Pengine hawatakuja hapa mbele, lakini watasimama. Nitawapea aseme jina yake, usikie sauti yake. Sawa sawa. Haya, nitaanza haraka sana na huko nyuma. Jina, Kuna ingine hapa.
Kuna mic ingine hapa.
Sawa sawa. Hapo.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elsa Ogola na Jack ni kijana wangu. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Morina Kinyo Odhiambo. Mimi ni mama ya Jack.
Hallelujah. Praise the Lord. My names are Therese Anyango Luo. I am the mother of Jack.
God is good. All the time. All the time. Aye. My names are Millicent Achieng Okeyo. Jack ni kijana yangu. Baba ya Jack ndio mkubwa kwetu, alafu bwanangu anafuata baba Jack. Na mtaniruhusu niseme tu neno moja. Vile msichana yangu Judith alisema, God has really answered our prayer through this marriage. Now the only advice I would like to tell Jack and Sherry, muwe God fearing parents na muweke Mungu mbele kwa kila jambo, ndiyo atawasaidia sana. Be blessed and each and everyone who has assembled hapa, ashukuru Mungu sana kwa hii sherehe. Semeni amen.
Amen.
Kwa wachungaji wote walio nasi leo, wageni wenzangu, wenyeji wa nyumbani, nimewasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Nimeshukuru Mungu kwa yale ametutendea leo. Mimi kwa jina naitwa Rose Aomo, mimi ni mamake Jack.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Dorcas Atieno Aomo, mimi ni mamake Jack.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Pamela Otieno, mimi ni mama ya Jack.
Haleluya. Haleluya tena. Eric Otieno Bongo. Jack ni mtoto ya ndugu yangu.
Huyo ndio mzee wetu ambao tumebaki naye mkubwa. Umewakaribisha?
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Lucas Omosuri. Jack ni mtoto yangu. Mbarikiwe.
Umetoka huko nyumbani wapi?
Nyanza.
Pande gani?
Awasi Division.
Asante.
Thank you.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Shemo Nyango. Mwana pale nimekaa. Sasa mimi Jack ni mtoto wangu. Bwana asifiwe sana. Niko na furaha, asante sana.
Tena ni mchungaji.
Praise God. Praise God again. Thanking God for this day that He has given us. In fact, I'm really happy. I even lack words to express my feelings. Jack, I wish you all the best, my son. And Sherry, I wish you all the best. Always put God first, and life will be very, very easy. Thank you.
Haya, naomba hao wawili wakuje hapa na waje hapa mbele. Hao wawili na wakaomba uje hapa mbele. Na wewe pia. Hao wamesimama hapa ndio mama mzazi wa ule kijana alikuja kuwinda pande hii, na nitawapea nafasi waseme majina, alafu akiwa na jambo atapata nafasi. Kwa hivyo nitaanza na huyu kwanza.
Good evening. Good evening again. I'm very sorry I forgot to say my name. I'm Rosemary. Jack's mother is my elder sister. I'm her sixth follower. Thank you. I'm married in Asembo. Yeah.
Bwana asifiwe. I thank the Lord for this evening, and I exalt my father because of the precious thing that he has done to us. Believe it not, our prayers is answered. So I believe that if you believe and put your trust up there, your answer will easily be answered. Be blessed. I'm Josephine Amondi. I'm the fifth follower of Mama Jack. So myself and Rosemary, we are tumefuatana tu. Bwana asifiwe sana. Be blessed. May God bless you.
Asante sana. Haya, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda sana. Nijaposimama hapa ningenena machache, na kwa muda tulio naye ni sio nzuri sana tukiendelea kuzungumza zaidi. Bwana asifiwe. Hapa nyumbani nilitamani sana kuja muda uliopita ama miaka iliyopita, nilitamani kuja, na kwa ajili ya shetani anapenda kuingilia mahali pazuri, mipango zangu zilitambarazika, kila kitu ikaharibika. Bwana asifiwe.
Nikaomba Mungu nikasema, Mungu, siku yako ndio siku nzuri. Na nikaamini ya kwamba Mungu atanitendea. Bwana asifiwe. Nilikuwa na uchungu sana nikiona shetani akitawala nyumbani mwangu. Bwana asifiwe. Nikirudi nyuma kidogo, wakati mzee wangu alikuwa mgonjwa Nairobi, niliingia kwa nyumba ya dada yangu, mama ya Sheri. Sikutafuta mahali popote. Bwana asifiwe. Nilimwambia nakuja Nairobi na nyumba yako ndio nitakaa. Bwana asifiwe. Anajua siwezi kutangaza saa hii. Nikaishi na mama Sheri kama mtu na dada yake. Sikuona makosa yeyote. Kweli ni pasta. Watu wanapenda kusema mimi ni pasta, mimi ni pasta. Bwana asifiwe. Na mama ya Sheri ni pasta kamili. Nimeishi kwa nyumba yake mwezi nzima, sikuona makosa hata mmoja. Anaweza hata kubeba mkono asema ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu nilikaa hapo, niliona furaha, amani mpaka nikarudi nyumbani. Lakini sikurudi kwa furaha, kwa kuwa sikurudi na hiyo amani nilikuwa nahitaji. Huyu mzee nilienda kumuuguza, alienda zake akanitoroka. Bwana asifiwe. Nikarudi tu na kitundu nyumbani. Sasa sikuona ubaya, lakini bado nilikuwa naangalia tu nyumba yangu inatambarasika hivi, kwa nini? Ingawa hata baba yao ametutoroka, lakini nilikuwa bado naangalia tu nyumba yangu, kwa nini nakuwa hivi? Mungu uko wapi? Bwana asifiwe. Nikazidi kwa magoti. Sasa nimeona Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Mnafurahi na mimi pia kweli? Bwana asifiwe. Nikipitia jina yangu naitwa Christina Anyango Ogola. Jack ni second born wangu. Nampenda sana. Nampenda Sheri sana. Sio kwa sababu unayejua, kwa ile ni sababu mimi mwenyewe ndio nimejua. Bwana asifiwe. Sasa Sheri ndio bibi ya mtoto wangu mkubwa kwa nyumba ya Jack. Bwana asifiwe. Nafurahi na upendo wake. Na wakati unaanza kumuomba msamaha, kwa kuwa nilikuwa na hasira na yeye pia alikuwa na hasira na mimi, na nilikuwa bado nampenda. Bwana asifiwe. Mama, umenisamehe? Asante mama. Anajua, hatutaki kutangaza mambo mengi, anajua. Nilikuwa namuombea sana sana sana. Mungu akanitendea, akanifungulia njia ya kuja Lugari. Nimefurahi. Na wakaribisha watu wa Lugari wote. Nyinyi pia mkuje mtutembelee vile tumekuja. Sio kwa mahali, hapana. Furaha tu, tukunywe na kukula, alafu mnarudi Lugari. Bwana asifiwe. Asante, Mungu awabariki. Muwe na amani. Na naweza kumwambia mwanangu na Jack Sheri, muwe na amani nyumbani mwenu. Mungu ni mwema na wakati wa Mungu ndio mzuri. Kila chochote kuachia Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Na wafunika na damu ya Yesu Kristo. Nyote mkae na Yesu, tukingoja siku ya kurudi kwa Yesu Kristo, na mjue ya kwamba Yesu Kristo anarudi. Tutayarishe mioyo yetu, tunyakuliwe. Bwana asifiwe. Amen. Asante.
Haya, simpe Mama Jackie makofi.
Sio hivyo, sio hivyo. 1 2 3. Tena nyongeza. Haya, tosha. Nafikiri tumefika hapo kikomo, lakini kabla sijapeana hii, tuko na vijana ambao tulitembea naye na tulikuja kutusaidia sisi kukuwinda, na kwa kazi ngumu ambao wamepata, sisi tumefurahia kwa sababu hawajatoka mkono tupu. Mimi mwenyewe wakati niliingia hapa naweza sema sio mgeni sana, nilikuwa flanga free kwa sababu nimekutana na wale ambao nimewajua hapa, sio siku ya leo. Mojawapo ni mwenye boma hii, mwingine ni ile swala ambao tulikuwa na winda na tulifuata footstep yako mpaka tukapata imeingia hapa na tumempata yeye. Kwa hivyo mimi hata nikirudi nyumbani niko na furaha, na tena naweza kuja hapa na vijana wengine watafuta ingine. Si umekubali? Ama utakataa? Haya, wako hapa na warembo pia wako hapa, wataongea hapa, na ukiona imetosha sitakuwa nini hapo sasa, siingii. Sasa nataka kupea nafasi hii kwa kijana Felix aje hapa anene na nyinyi. Sumwekee makofi. Hapana, 1 2 3. Tena. Karibu. Karibu.
Thank you, Uncle. Praise God, everyone. Bwana asifiwe. Mine is very short. I'm here to introduce the bridal team, mostly our brothers, and we also have our sisters. Bishop is our sister, so we are going to do that. So brothers, kindly, kindly, just come for a minute. Brothers, the bridal team, every person just come for a minute. And our sisters. Ngari, I'm waiting for you. And Madam. Come on. Kindly, kindly. Very fast. And Shem is our brother. I don't know why he was introduced as Mzee. So we'll start from here. Very fast, just give us your names. Hiyo ingine tutasema nyuma ya tent.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Danford Otieno Ogola. Danford Otieno Ogola ni brother ya Jack, yule anafuata Jack wa tatu. Ningesema tu kwa sababu sitaki nafasi nyingine tena kuongea, dakika moja tu niseme nimefurahi sana. Niliona dada fulani hapa ambao ni my sister in law akiwa na machozi, yani tears of joy, kwa sababu walikuwa na anashangaa yale makuu Mungu amefanya kati ya wapendwa wetu. Ningesema tu kusema andiko moja tu, uende usome, sitasoma. Mwanzo 30 mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Lea alipopata mtoto wa sita, Yakobo akapeleka mahari. Na Lea akasema jambo moja, ya kwamba Mungu, asante kwa mahari niliyopata. Na sasa wewe Yakobo bwana wangu, tutakaa na wewe. In English it says, we will dwell with you. Sherry, it's your time to dwell with Jack now that this has happened. Thank you so much. May God bless you.
Makofi kwake.
God is good. It is It's wonderful to be here. It is nice to be here. Okay. Mimi naitwa Albert Oyare. Jack is my cousin. Hata mimi wakati aliniambia ako na hii function, nikamwambia brother, hata mimi niko na Koito. Nitaenda Koito next week. Akaniambia lazima unipeleke. Nikakubali. Na hata mimi nimesoma mambo mingi sana. Na I want to leave Jack with one word, that marriage is not about love. It is commitment, trust, and partnership. May God bless you so much.
That's our last one, Kevin.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Meshack Ngala. Ngala, mimi ni mkaaji wa hapa Lugari. Kwangu ni hapa Kipkaren. Jana nilipigiwa simu na shemeji yangu ambaye ni Owiti, akaniambia tunakuja kwa harusi ya ndugu ya Justo. Justo ni rafiki yangu, tumejuana from Mombasa, na nikaamua ya kwamba lazima nihudhurie, na ndiposa sasa niko hapa, nimefurahia, nimekula. Jack, muende muishi na amani, mkae vizuri, mpendane, at least tujue siku ya leo ilikuwa ya maana. Mzee, nikitaka tu kukurudisha nyuma kidogo, hata sisi tuliwinda Bondo wakina huyu, tuko na Akinyi kwa boma yetu. Wekelo na wang'eyo nyaka dholuo matin mar kwayo pi donge. Erokamano.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kenneth Odhiambo. Nafuata Jack wa nne. Nafikiri ndugu yangu alisema vibaya. Nafuata watatu. Namrekebisha hapo. Mimi ndo nafuata wa nne. Nataka tu kuambia hongera ndugu yangu. Wewe unajua tunakuitanga shehe. Hata hujui kama ni shehe ama ni sherehe. Hongera. Sina mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa James Otieno. Jack ni ndugu yangu. Nimefurahia venye yeye na Shea wako hivyo pamoja. Shukuru sana, waendelee kukaa hivyo. Sina mingi ya kusema.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Dominic Sagwe Omare, kwetu ni kutoka kule Kisii County. Jack na Sherry ni marafiki wangu wa kutoka zamani sana. Tunaitwa na baba na mama Christian, wale tuliwajuana kule kijijini kwetu. So tumetoka mbali na Jack, tulianza kibarua tukiwa wadogo na sasa tumefika pahali tumefikia, na tunashukuru sana kwa vile umetukaribisha na kuchukua kama watoto wenu. Asanteni sana.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Ben Macharia na Jack ni ndugu yangu, rafiki yangu, na tumefurahi kuja huku na nimekuja na mke wangu, pengine atawasalimia.
Praise God. Nimefurahia kuwa hapa. I think mzee amesema mengi, but for me it's all the best in your new chapter and may God bless your union.
Okay, asante.
Good afternoon. Hamjambo. Naitwa Robert Kasasi. Jack is my colleague, is my senior. I'm humbled today kuwa hapa. Jack, congratulations. Let God go ahead of you. Apparently, Sherry, your wife, is my neighbor. Mimi natoka hapa Mwamba. So nashukuru, I feel I'm at home. God bless you.
Mrembe. Mrembe te.
Mrembe swa. Mi kwa majina naitwa Victor Obai, natoka Busia, mahali wanaita Budalangi. Jack is my friend, na mimi pia nitamwambia congratulations. Leo ndio siku yao ya kwanza ya kuoana, leo ndo wamepatana. So start treating your wife in a different way. Na honeymoon tumepanga, tunataka shughuli iishe haraka, wakuachilie uende. Asante.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Owiti Edwin. Nyumbani ni hapa Bondo. I think nikiongelea Jack naweza tukaongea mpaka asubuhi because our friendship in a span for I think 20 25 years now. Tulijuana tukiwa wadogo sana pamoja na huyu best man. So mi kitu taambia Jack ni marriage haina manual. Marriage haina manual. Tutakupatia advice mengi kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini at the end of the day mkikuwa kwa nyumba na Sherry, nyinyi ndio mnajua hii inakuwa namna gani na hii tuna solution namna gani. Kwa wale wote ambao wamesindikiza our super couples, nasema ni asante. I think tukirun committee ya Nairobi na huyu mkurugenzi hapa tulikuwa kuna panda shuka mingi sana, but at the end of the day Mwenyezi Mungu ametenda. Nyinyi warembo ambao mmesindikiza huyu mrembo mwenzenu, mzidi kusimama na yeye, na nyinyi wazee ambao mmesindikiza huyu mzee mwenzenu, mzidi kusimama na yeye. Mungu awabariki.
I'm being advised that Judy, just come and say hi. Judy and Emily, just come and say hi so that wajue nyinyi ni masista zetu pia. These are our big sisters to some of us, small sister to Jack. Just come and say hi.
Habari zenu, mimi naitwa Emily, cousin wa Jack. Newton, a great friend of mine, and the same with you. Thank you very much.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Judith Benhams na mfuata Jack kwa kwanza kwa mgongo. Nimefurahia sana jinsi nilisema ya kwamba tumekuja kwa sherehe, lakini mimi nimekuja kushukuru Mungu kwa yale Mungu ametenda. Sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, na vile tumekaa hapa tunatarajia watoto wetu pia wawe na sherehe kama hii. So sisi kama wazazi tuombee watoto wetu, tuzidi kuwalilia mbele za Jehova, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Mbarikiwe sana. Na kabla nimpe hii microphone, nataka kuhimiza marafiki zangu Sherry and Jack and everybody else, let us trust in the Lord even in our marriages. I've been in marriage for 26 years and the Lord has been very faithful. I'm not even worthy, but the Lord has just been very faithful because we, no, I wanted to say some words, but nataka nisema kwamba we were determined to stay at the feet of Jesus. Sometimes it takes you to decide with your life which type of life you want to live. Is it a life that is going to glorify the name of the Lord? And I think that is the best one. Praise the Lord. God bless you so much.
Thank you. So I will introduce myself because Jack is my senior. I can't introduce him. So after introducing myself, I will invite my brother here to continue and introduce Jack. My name is Felix Aomo. Jack is my cousin. Not just a cousin, but a friend as well. Jack and his wife. Thank you so much. We've been putting a lot of pressure on you. Kwa tukikwambia toa jam. Sasa jam imetoka. Wale wengine wamebaki, hatujui mnangoja nini. Thank you so much. We wish you well.
Na tunataka uishi mpaka 102 years. Thank you so much. Yeah.
Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wenyeji, sisi tumerelax. Esie mbahe esie murio. Murio. Muri moyo. Esie humera wananga Wesonga Justo Wesonga. Nyinga en Justo Wesonga. Ana Bunyala ka Pinka. Kwa wale waelewi FM, my name's are Justo Wesonga. Sawa? Natoka Bunyala hapa chini. Mimi ndio best man. Natosha ama sijatosha? Yes. Mimi nikianza kuandika kitabu about Jack, nitarudi nyuma sana. I'll go as back as 2003. Hii leo Jack wanasema hera ingo idonge. Hera ingo wi. Imia itimona to iduoga donge. Jack no biro that was in 2009 donge. Jack no tera Taita Kadi Nyombo. My beautiful wife, 2009. So you see, we date back in history, don't we? So to me, what I'm saying in simple terms, Jack was there for me when I was going for my beautiful wife way back in 2009. Huyu nimemtoa Taita. Hebu njoo kidogo Nyataita usalimie watu. Mpigeni makofi Nyataita mpaka hapa, sio? Yes, so msikie tu sauti yake. Yes. The one and only.
Hamjambo? Hamjambo upande huu? Na upande uje? Kwa majina naitwa Penina Wesonga. Mimi natoka Taita nikapelekwa huko Manyalani huko. Hawa tumejuana for a very long time, wamekuwa marafiki na kufikia hapa pia tunashukuru Mungu. Asanteni sana na mbarikiwe.
Thank you, Mama. So me, I'll just say one thing. Jack, you've been there for me. You've seen how she grew to be a mother from when she was a beautiful girl. Marriage is commitment, as somebody has said it. And I know when we had issues with my wife, you advised us, and you can see now we are celebrating more than 16 years in marriage. So I just want you to be there for your wife. I want your wife to be there for you. Your kids are my friends, so we'll talk when right time comes. But I'm so, so happy. When you called me that day and asked me to sit on that particular seat, I told my wife, now I will take a rest because this is the last that I was waiting for. So, once Jack is done, I think hamtaniona na suti tena. Mtakuwa mnaniona na linen and above. And that is how I wanted to be. Jack, I'm so happy and I'm praying for you. May God bless you eternally. Asanteni sana. So, Felix want to say something and then maybe you can introduce.
Sorry, I forgot to introduce the beautiful ladies that are with us. There are a few of them walikuwa introduced kama sisters, so that confused me kidogo. Beautiful ladies, please come over. Take your time. I'm being told take your time. Oh, DJ, fanya ile kitu.
DJ tafadhali wimbo usiepa.
Gentlemen, please help them, help them. Oh, DJ, wanataka Vaida.
DJ Vaida, tusonge tafadhali. Patie sauti DJ.
Let me start from here.
Praise God. Hallelujah. My name is Lydia Nyakoa Otuma. I am home. Sherry is my sister. Many people wanted to confuse when we are in Nairobi that we are twins. But we are twins indeed. I love you, my girl. Congratulations to you and Jack. Mi niko nyumbani, hapa ni kwetu. My parents are seated over there. So karibuni wote for this function, and may God bless you for coming and also for eating. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Dorcas Anyango. I am so happy today for Sherry and Jack. Sherry, congratulations. And I would like to say one thing. Sherry has been waiting for this day. We prayed about it, and it has happened just the way she wanted. We are so happy for you, Sherry, and may God bless your union. So for me, I'm Sherry's sister-in-law, and karibuni nyumbani. Asanteni.
Praise God. My name is Patricia Wetoi. I come from Busia. Sherry and Jack, they are our friends. I met Sherry. We have a group called Sisters Keeper, and that is why we are here. I just want to wish Sherry and Jack a happy marriage. Thank you very much.
Praise God. Praise God again. My name is Monica Owindi from Bunyore. Sherry is my younger sister, and we have been friends for some time. Congratulations, Sherry and Jackie.
Praise God, everybody. Praise God again. My name is Linda Alela. It will be very difficult to have this conversation without acknowledging Sherry as my sister. Sherry is my sister. And while everybody else says that Sherry was waiting for this day, I think I was waiting for this day. I have waited for this day from the very time we were this young. It was always going to be Sherry with me on my lineup or Sherry with me when I'm on her lineup. Sherry, I am so happy for you. I am so proud of you. You know just how important this day is for us. I can only wish you well. I can only hope that you grow and grow old. And I'm looking forward to come visit you, visit your home when we're grandparents and children. And Sherry's parents are my parents, I would say, friends to my parents, because we come from way back. The mother is a cousin to my mother. And this is home too, thanks to Sherry's parents, because they bought land here, they settled here, and they pulled my parents from Bunyore, and then they also built a piece of, I mean, they also built a home somewhere around there. So this is home, and I guess Sherry and I will forever be together. God bless you so much, and God bless you, Jack.
Good evening, everyone. My name is Michelle Nashipai. I come from Narok. Sherry is such a good friend of mine. We served together at KNTC, that is Kenya National Trading Corporation. We have worked together for 2 years now, and now we are friends. And I remember how she came to me about the wedding, and I was so happy for her because I know how much she has waited for this day. Sherry, may God bless your union with Jack. And Jack, thank you so much for honoring her like this. We are happy. Thank you.
I won't even move. I was here earlier. My name is Meldin Nyakoa. I'm a big sister to Sherry. Sherry is my small sister, and I love Sherry so much. I also love Jack so much. We've come a long way. We've had our times. We have talked. We've encouraged each other. And Sherry, I told you this man is coming home, and he's here with us. We really thank God for this day, and we want to pray that God may be the foundation of your home.
God bless you so much, and God bless your union. Thank you.
Hi, everyone. My name is Liz Shivanda. Sherry is my sister-in-law, and she always also happens to be a friend to me. Since I came to the family, Sherry has always loved me, and I as well love her. Yeah, and I'm happy to be here today. So I pray that Sherry and Jack, God will bless you. Thank you.
Good evening, everyone. Praise God. Praise God again. My name is Rita Wanjala Kipchumba. I have known Sherry for the past 35 years. Uko. Ni mingi? From Sunday school. Yes. Sunday school, youth. We've been together, Sunday school, youth. Yes. And here we are. Congratulations, Sherry and Jack. May God bless your union.
Thank you so much, ladies. DJ, give them something as they go back.
Piga makofi mazuri. Amen. Hata pia mimi Jack tulisoma naye gazeti. Na tulisoma leo asubuhi. Jack, unakumbuka ilikuwa pale kwa meza. Kwa hivyo mnipigie makofi mazuri. Amen. Now we want to move very fast. We want to move very fast. After the word of God, in the next 10 minutes, we'll receive gifts, and this is the order. Hawa wapendwa watakuja hapa na wazazi wa pande zote mbili ndo wataanza. Kanisa, marafiki na komiti ile ya Nairobi na ile ya hapa nyumbani. Tukishamaliza pale, tunaenda tunakula ile keki. Tukishakula keki, tunaingia pale kwa nyumba tunafanya makeup, tunaenda evening party. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wakati huu, and since tulikuwa tumeintroduce wachungaji, mnisaidie nimlete Reverend Harrison to give us the word of God briefly, na tutaendelea kutoka hapo. Tafadhali tumpigie mchungaji makofi mazuri anapokuja, just to bless us and to bless the family. Tafadhali piga makofi mazuri, naweza ongeza vigelegele kwa Bwana even as we receive the man of God. Just come and say a word and bless us. Pigie makofi mengine mazuri tafadhali. Karibu sana man of God.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale nimeketi, ile kitu inanishangaza ni kwamba speeches hazipimiwi hewa, na neno la Mungu linapimiwa. Nikifika hapo nasikianga tu nisalimie na nikae, watu waendelee kusherekea, sherehe ikiendelea, sababu neno si la muhimu sana to my understanding. Nimekuwa sherehe za graduation na mingi za harusi, ikifika hapo most of the people switch off, neno walitosheka. So nilipewa 10 minutes. So I'm like, niwache ama niongee kitu? Niongee kitu. Kuna confusion around. Nasikia new marriage, new marriage. Si ati Ogola ameoa Helen leo. Jameni, hii ni ndoa imekomaa. Ni ile tu kijana wangu ameipaka rangi na kuonyesha msichana wetu angali valid. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba ni new. These are very mature people in marriage. But what I'm looking for, I want them to formalize. Niwajazie certificate na waisaini vizuri na sheria weke kwa mfuko, si ndio? Si hapo ndio tuko, my brother? Yes. Ili ya kwamba siku moja kama hayuko mtu asikuja kusumbua sheria. Hiyo ndio najua, si ndio? Mimi nimeoa Meru na ako na certificate kwa mfuko, ukienda kumuuliza atakwambia hata ukituma M-Pesa yake inasoma Makoha Harrison.
Na ako mpaka na PIN number. Sheria yako na PIN number yako? Mpatie leo. Wacha kuleta kazi kwa mchezo. Ampatie PIN, si ndio? Na si M-Pesa peke yake. Mimi sinanga do, niko tu kwa cooperative, lakini bado ATM kama siko anachuna do. Kama niko broke anajua. Bwana Yesu asifiwe. So me what I'm saying, my brother, watu hawajaelewa ni nini kimeendelea. Wanakushauri ni kama umeoa saa hii. You are a very mature person na Sherry. Ni ile tu umeona ya kwamba you confirm to us Sherry ni mke wako. Na si siri. Si ndio? Na sio nini? Siri. Ile imebaki ni umvalishe ring na umfungue kwa net tukiona na tukilipua balloons. Hapo sasa, si ndio? Bas. Myself, I feel honored and even privileged to stand before you just to share a message from the Bible for the next 5 minutes. According to my schedule, my schedule was very tight. But because of my relationship with this gentleman and this lady here, that is why I am here. But I was supposed to be somewhere else in a burial with my colleague here. But because of my relationship with these two people, that is why I am here. And I feel honored because of the invitation. Amongst the few, I feel honored to be given this opportunity to speak the word of God. Not that I am the best. There are so many servants of God around who can propagate the gospel more than what I'm doing as I stand here. Okay. Much has been said through speeches. Helen is a believer of Christ. Ogola is a believer of Christ. In Nairobi, they are members of Ruaraka Church of God in East Africa, Kenya. Very serious and active members, contributing a lot to the growth of the church. That is why I'm here in official attire. If it were not so, I would be standing here in a civilian attire. So, my brother, I want to be very brief. This is what the Bible says. That whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. You have found a good thing. Helen, go and prove yourself to be a good thing. You respect him. Treat him like a king. He will as well treat you like a queen. My brother said that marriage is not built on love, but I want to differ with you. How can a marriage stand without love? Because the Bible commands men to love their wives. And wives are given the obligation to submit. As Jesus loves the church, as the head of the church. Whoever finds a wife finds a good thing and receives favor from the Lord. And that is why most men, when we get married, we begin to prosper in life. Especially when you get the person best suited for you. Because the Bible says, I'll make one best suited for you. And we want to believe Helen is best suited for you. Because since the time you got married to her, you have done a lot in life. And furthermore, you will continue to prosper. So whoever finds a wife, And we say a wife. Not all beautiful ladies can be wife materials. I'm sorry for ladies. I know I'm stepping at a place where I'm not supposed to. But I'm saying not all beautiful ladies are wife materials. You can marry one and deteriorate completely in life. You can marry one and prosper in life. But now, those who spoke before me say that the fear of the Lord, the fear of the Lord is the beginning of everything in life. A husband who knows Christ is the best one to dwell with. A woman of a noble character. She could not be beautiful, but a woman of First Peter, a woman whose beauty comes from inside, not from outside. Hallelujah. I'm glad people are very attentive. I'm saying for them that are desiring to get into marital life, don't go for the outside appearance. Go for the inside beauty in reference to the scripture. A house and wealth are inherited from fathers, but a prudent wife is from God. Meaning that a wife is a gift from God. Many of us in this current generation believe that marriage does not work. But I'm standing here to say that marriage works. For them that believe in Christ, for them that have welcomed Christ in their marriage to sit on the throne. Those who are led by God himself, led by the Spirit of God, those who are walking in humility, in keeping of the covenant. Because many a times we walk out of the covenant, and that is how our marriages break. So I want to say, I know somebody somewhere is planning to walk out. I want to tell you, don't walk out. Jesus is still seated on the throne. What I know, marriage is under attack. The enemy is attacking marriage as an institution. He is attacking today. He has been attacking. He is still attacking even tomorrow. And he is even threatening more. And that is why many of us have not yet decided to get into marital life, because they believe marriage does not work. But I stand here to encourage somebody. Fear not. Fear not. Be of good courage. Believe in God. Trust in God. You have been prayerful, Helen. Please continue with that spirit. My brother Ogola, give her support. Give her support. For a marriage to stand, it calls for God-fearing people. People who understand the times. The times are so evil. But what I want to say, for a marriage to stand the test of times, trust in the Lord. Walk in obedience of the word of God and even the voice of God. We want to see what the fear of God can do to a Christian who decides to obey God. Blessed is the man Blessed is everyone who fears the Lord, who walks in his ways.
You shall eat the fruit of your labor of your hands. You shall be happy, it shall be well with you. Your wife will be like a fruitful vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table. The fear of the Lord is the foundation of everything. This message is not only meant for Jack and Helen, but it's meant for us all. I know people who are in marriage are going through a lot of challenges. Some are dwelling under the same shelter but separated. That is not the plan of God for marriage. That is not the will of God for marriage. The original plan of God for marriage was people should dwell together happily, with a lot of joy and not regrets. So go home with this one. The fear of the Lord is the beginning of everything. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. May the good Lord bless you. My time is up.
Amen. Tafadhali tumpigie mchungaji makofi mazuri. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Before you go, man of God, I just want you to bless them because just speak a word of them. Then,
So I can see you are very wise. You are very wise. Shall we rise up on our feet? Mama ya Jack, nimependa mama ya Jack. Sijawahi kutana na mama mnyenyekevu kama huyu mwenye anaweza ambia mtoto ati nisamee. Hiyo imetoka wapi? Sijawahi kutana na mama mnyenyekevu kama huyu. Mungu akuinue sana. Ukimtunza vizuri, watoto wako nao kwenye walienda watakaa vizuri. Hiyo ndio challenge wazazi tuko nayo. Mama Judy, ukilea Jack vizuri, nao kwenye watoto wako wameenda pia. Nilikuwa nasema ukuje tu hapa. Reverend Judy, where are you? It's very unfortunate that they are all widows. Very unfortunate. I wish your dad was here. I wish your dad was here to see what the Lord has done. And there are more coming. There are more blessings coming. So with your permission, I want to bless them. Si ndio? With your permission, mkuje wale tuko hapa.
Can you see what
Askofu Judy, please. You are a blessing to us. Very important person in our midst. Mchungaji, kuja hapa.
On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done?
Yeah, see what the Lord has done.
Can you see what
Najua kuna mtu anajiuliza na hii kwangu itafika. Itafika, usijali.
We've been praying for, He has brought to pass.
Reverend Wycliffe, Reverend Wycliffe, Reverend Wycliffe, where are you? Reverend Wycliffe, karibu sana. Whatever God has put together, no man should put asunder. Please, sisi wote tukuwa attentive pande hii na wengine tuelekeze mikono hapa. Unainua mkono unaelekeza hapa na useme kitu. Oh, this is a sign of humility, my brother. This is a sign of humility. I can feel. Can feel. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, Mnyenyekevu na mpole, usio mwepesi wa hasira. Mipango zako ni tofauti na za mwanadamu, mawazo yako ni tofauti na ya mwanadamu, na hivyo ndivyo ulipanga leo tutakuwemo katika boma hili, ni kwa ajili ya ndugu yangu Ogolla pamoja na Heri ambao uliwaweka pamoja kwa mipango na siri zako, mwana Mungu, na wameishi pamoja kwa sababu ya neema yako mpaka dakika hii. Umetia mawazo mazuri ndani ya ndugu yangu pamoja na msichana huyu. Na Baba wa mbinguni, hivi ndivyo tumefika hapa siku ya leo tukiwa mashahidi, Bwana wa majeshi, vile ndugu yangu na familia nyumbani mwao wamedhihirisha upendo kwa sababu ya Sherry. Baba, katika jina la Yesu Kristo, roho wa wivu ambaye anaweza panga kuja kusambaratisha na kuwakosesha amani, leo hii nimekamata anga yake na nimevunja ngome na mamlaka zote, nimevunja mpaka hazina zote zilizoinuliwa, nimevunja mpaka zile madhabahu machafu, mwana Mungu, zinazonena kinyume cha ndoa hii, nimezivunja katika jina la Yesu Kristo. Nimeangusha kila ukuta uliojengwa, kila mdomo uliotamka laana juu yao, nimegandamiza nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Ah, my Father and my God, I reverse every negative word that was spoken to their life. I reverse in the mighty name of Jesus. I raise a standard for their life. I declare freedom. I declare peace. I declare, Lord, you are raising a standard. May they prosper in the mighty name of Jesus. Hallelujah. May your glory shine upon them. May your grace abide with them. May they enjoy the peace on this land. In the mighty glorious name of Jesus. May they be fruitful, my Father, in the glorious mighty name of Jesus. What I know, my God, that any work that you have begun in their lives, you're going to fulfill in the mighty name of Jesus. We command, I together with the other servants of God, in our midst, together with the parents, my Father, and relatives, together with the friends, my God, we declare blessings to this family. We declare good health, and may they enjoy your peace. They will live to the obedience of your word. They will live, my Father, to honor with their substance. They will live to be faithful, my God. You increase their faith, my Father. They will always trust in you. They will not lean on their own understanding, but they will acknowledge you in everything that they want to do. Lord, we love you and we cherish you. They are on their knees as a sign of humility. How we pray that God, may you work miracles in their lives. May their dreams come true. They have great visions, my Father. I pray, Lord and my Savior, may they become a blessing to others. May you connect them to the right friends who can guide them the way, my Lord, who can do the counseling in the right way, my Father. Thank you, my Father. I pray, may you impart knowledge in them. Fill them with the word of God. Lord, we love you and we cherish you. There is no other foundation that was laid apart from the foundation that Jesus himself laid. And then, my Father, we set this house on the rock Jesus. They will prevail even storms. They will prevail storms. They will walk over temptations because you are a good God. You never forsake the righteous. You never let down your people. Thank you, my Redeemer and my God. As they rise up on their feet, they are rising up in a new glory because they are humbled and receiving from you. My Father, I'm just but a representative, but you speak on your own lives. Thank you, Redeemer, and thank you, my Savior. May you walk with them in this journey. For it's in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we have prayed. Amen. Amen. Tuwasaidie kusimama tafadhali. Thank you, my brother. Wow. Wow. The anointing is very heavy. I can feel. Thank you. Thank you.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yeah. Watumishi wa Mungu, muwasalimie, muwabless. Roho safi, nena kitu kwao.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unanijali mimi, unanipenda mimi, Bwana nami nakupenda. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Vipofu wanaona, wagonjwa wanapona.
Thank you.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kina mama
Thank you, DJ.
Yeah, nisalimie best man, mtu ya nguvu, msichana kutoka Taita.
Thank you, DJ. Thank you, DJ.
Karibu sana, karibu sana kwetu.
Tafadhali wachungaji msiondoke. Wachungaji msiondoke.
Ugali ya muhogo shazoea.
DJ, thank you.
Thank you.
Wachungaji tusiondoke tafadhali. I will request after that we have a group photo. Familia ya Jack, you be prepared. Tunapita tu hapa tukiwasalimia kwa haraka haraka, sisi wote kwa wholesale tafadhali. Sisi wote kwa whole. DJ, if you're ready, please let's roll. All right, then all right. We still allow me to acknowledge the presence of our Isukuti. To make sure mmetubariki mahali kabla mjaondoka. Tafadhali tupeane tukipita, tunapeana tukipita, tunapeana tukipita tu. Haya wachungaji. Wachungaji, tukanyage kidogo, tukanyage kidogo, tukanyage kidogo, tukanyage kidogo, tukanyage kidogo wachungaji, tukanyage kidogo. Mambo hayo. Come on. Haya, naomba basi wachungaji tukuje tafadhali. Tukuje tafadhali. Familia ya Jack, be ready. Familia ya Jack, be ready. Then all the friends, all the friends. Tunakuja kama wholesale, all the friends. Na kama kuna any other special group tafadhali niambiwe. Tunawapatia tukiwasalimia tukipita tu. Tunawapatia tukiwasalimia tukipita. Tunawapatia tukiwasalimia tukipita. Haya, DJ ongeza sauti basi tupate raha duniani. Tunawasalimia tu tukipita tafadhali kwa haraka haraka ili tukaweze kuokoa muda. That's the clergy, the church, that's all pastors. This is your time. Tukimaliza familia ya Jack, tafadhali familia ya Jack naomba tukuje huku mbele. Kama mko tayari, naomba mkuje huku mbele tafadhali. Naomba mkuje huku mbele. Alafu tumepokea a very special gift kutoka familia ya Cheryl and we really appreciate. So tafadhali familia ya Jack tukuje tafadhali huku mbele, familia ya Jack. Wakimaliza all the friends, all the friends. Wamama wapi vigelegele, wapi vigelegele, wapi vigelegele? Familia ya Jack tukuje huku mbele tafadhali. Familia ya Jack tukuje huku mbele. That's a clergy, all the pastors, this is your time, all the pastors, all the pastors, all the ministers, all the ministers. Rip. Then familia ya Jack tukuje hapa, familia ya Jack tukuje hapa. Tukuje hapa familia ya Jack. Familia ya Jack tukuje hapa tafadhali. Familia ya Jack tukuje hapa, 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 hapa. Familia ya Jack tukuje hapa. Familia ya Jack twende pale. Familia ya Jack twende pale. Tumalize na wachungaji, tunapata familia ya Jack. Tukimaliza familia ya Jack, tunapata marafiki wote. Thank you. Tukipita tafadhali. Thank you. Tukipita tafadhali. Thank you. God bless you. Tafadhali tukipita kwa haraka haraka the clergy. Thank you. Thank you mama, tukipita tafadhali, tukipita tafadhali. Naomba tukipita tafadhali. Naomba tukipita tafadhali mama. Naomba tukipita tafadhali. Naomba tupite tafadhali. Naomba tupite tafadhali. Thank you. Tupite tafadhali. Thank you. Familia ya Jack tukuje hapa nyuma. Familia ya Jack tukuje hapa nyuma tafadhali. Haya, thank you clergy. Now the family ya Jack, you can follow. All right, thank you familia ya Jack. Naweza fuata sasa. Hiyo ni familia ya Jack. Tufuate sasa. Familia ya Jack. Familia ya Jack tunafuata sasa. Thank you. Familia ya Jack tunafuata. All the friends, mkuwe ready, all the friends. Haya, tukipita tafadhali, tukipita tafadhali. Thank you. Tukipita tafadhali, mama, tukipita tafadhali. Tukipita tafadhali. Tukipita tafadhali. All right, tukipita tafadhali, tukipita tafadhali. Familia ya Jack, friends, Haya friends, mngoje hapo. Friends. Haya friends, tafadhali kama mko ready. Hiyo ni familia ya Jack. Committee ambayo ilikuwa inapanga hii event. If you are ready tafadhali. After the friends, the committee, then cake matron. Cake matron, Evangelist Caroline, please be standby. Evangelist Caroline, be standby. Haya friends, where are you? Friends? Friends, where are you? Marafiki tukuje sasa. Marafiki tukuje sasa. Marafiki tukuje sasa. Marafiki tukuje sasa. Marafiki wote tafadhali, marafiki wote tukuje tafadhali. Alafu after that. Haya tafadhali DJ, committee wapige wimbo mzuri hapo. Ohangla ohangla hivi kuje tafadhali. Haya wamama, oh very good. Kwa haraka tafadhali. Kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka tafadhali. Cake matron, be stand by. Haya tupite tafadhali. Asante kwa ushauri mzuri. Asante kwa ushauri, asante kwa ushauri. Tupite tafadhali. Asante kwa ushauri. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ala, ala, ala. Haya. Haya, wanaofuatia basi ni marafiki. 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 The Nairobi committee, where are you? Nairobi committee. Nairobi committee, endeni pale nyuma, endeni pale nyuma. Nairobi committee. Endeni pale nyuma Nairobi committee. Rudini nyuma kabisa kuna Nairobi committee, rudini nyuma kabisa. Nairobi committee. Nairobi committee. Nairobi committee. Hawajafika wote bado, hawajafika wote bado. Hawajafika wote bado. Inaitwa Nairobi Committee. Baba, mbona huko kwa hiyo committee? Nani, angalieni huko, huko nyuma. Huko nyuma. Twende, twende pole pole kwanza, twende pole pole kidogo. Twende, twende huko kidogo, twende huko kidogo, twende huko kidogo, twende huko kidogo. Nairobi Committee, tusonge kidogo, tusonge mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. Haya, geukeni, angalie bwana harusi. Angalieni bwana harusi. Haya, Nairobi Committee, twende sasa. DJ shikilia sasa. DJ shikilia. DJ shikilia. Haya, twende Nairobi Committee. Inaitwa Nairobi Committee. Inaitwa Nairobi Committee. Muziki. Utamu wa isukuti, hata kama hujui wimbo unapiga kelele tu. The Bridal Committee tafadhali. Tukuje sisi wote hapa, tukuje sisi wote hapa Bridal Committee, bridal team. Yeah, tukuje hapa nyuma yao tafadhali. Bridal team nyuma yao tafadhali. Mpaka cameraman amesahau kazi, ameingia kwa muziki. Mambo hayo. Haya, bridal team wote nyuma yao. Bridal team nyuma yao wote tafadhali. Bridal team. Bridal team nyuma yao. Bridal team nyuma yao. Bridal team nyuma yao. Nyuma yao tafadhali. Bridal team nyuma yao tafadhali. Wewe tikisha hapo mabega Kidogo, mabega kidogo, mabega kidogo. Bridal team nyuma yao tafadhali. Haya, nataka sasa. Nataka sasa. Nataka tu sasa. Nataka sasa. Nyuma yao tafadhali. Asante, asante, asante. Nyuma yao tafadhali. Asante. Endelea kabisa. Nataka tukate keki sasa.
Machezo
Haya, tuteremke ba. Twende kabisa.
hapana, taka machezo
Tunaenda kabisa kwa keki. Tunaenda kwa keki sasa. Tunaenda kwa keki sasa.
hapana, taka machezo
Tunaenda kabisa kukata keki.
nataka machezo. Haya, twende twende mpaka kwa keki tu sasa.
Kabisa mpaka kwa keki.
Unatingiza kiuno tu polepole, alafu unasonga. Haya, hivyo tu polepole. Amba amba,
Mpaka kwa keki.
twende hivyo tu. Amba amba kabisa. Amba amba. Wewe twende tu sasa, alafu unamulika hii kamera vizuri kabisa. Amba amba, chini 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 chini. Aya, twende. Amba amba, chini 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 kidogo. Aya, juu. Aya, tusonge mbele kidogo sasa. Welcome. Keki tamu kabisa, tamu sana hii. Wow. Amba Matron, take it over now. Haya. Haya, asante sana Sikuti. Asante sana Sikuti. Wow, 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 wow. Hey. Asante Sikuti. Asante Sikuti sasa. Asante, asante Sikuti. Asante Sikuti.
Mrembo wetu mpendwa ametuandalia tukakunywa, tukakula. Sasa tunataka kuona vile ambavyo anavyomtunza mumewe. Tunaona ameandaa keki. Keki ni mfano wa maisha. Katika maisha kuna changamoto, ndio keki iitwe keki, huwa na changamoto sana. Kuna kutengeneza, kuna kufanya nini mpaka ikafika hapa. Ndoa hivyo hivyo. Kuna kutengeneza, kuna kulia, kuna kutoa machozi. Kata note kama Maika unatoa machozi. Nasema ukipika jikoni ile ya meko tatu lazima utoe machozi. Kwa hivyo anayepika keki pia naye anapitia changamoto hizo. Kwa hivyo katika ndoa yoyote ile lazima kuna changamoto. Lakini kwa sababu ya Jack na Sherry wanataka tusherekee furaha yao na changamoto yao, wacha tuwapigie makofi. Si tuwapigie makofi? Shangwe na vigelegele kwa wanandoa hawa. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini kabla tujaonja, dada Sherry ukapate kuombea chakula hiki ili tukapate kukishiriki.
Tuombe. Baba, ni asante kwa siku ya leo, asante kwa wema na fadhili zako. Imekugharimu neema yako ndiposa tumepata kuifikia jioni ya leo.
Yetu Jehova, tumeandaa keki, mfalme wa ajabu, wote ambao tunaenda kulisha marafiki, mandugu, wazazi. Jehova, tunaomba kiwe cha manufaa katika maisha yao. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, na katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Si anajua kazi, si anamtambua Mungu. Sasa tuandalie keki, mkuje na mumeo. Mambo ni wawili wawili, mkuje tu muanze kukata hii keki. Karibuni. Kwa hivyo karibuni. Keki sio ugali, hii ni keki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndio hao wanakata keki sasa. Kwa hivyo tunaandalia chakula. Washaandaa chakula sasa hapo mezani. Kwa hivyo wanataka kufungua champagne. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Vigelegele. Shangwe na vigelegele. Sasa wacha tuone vile huwa wanalishana kwa nyumba, wasikuwa wanatudanganya. Kwa hivyo kabla ya keki, kabla ya kinywaji, keki kwanza. DJ, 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 tafadhali kiasi.
DJ, shika kidogo sasa.
Tunataka tuone jinsi ambavyo wanatimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu ya upendo. Maanake upendo umefunika kila jambo. Pole pole pole. Na hiyo ndio uzuri wa kuwa na ndoa. Ndoa ni nzuri hivyo. Inakubaliwa. Wamesema mhurumie. Haya, pigeni makofi. Asante sana, msichana anaweza hiyo kazi. Sasa wacha tuone DJ, wacha tuone vile mwanaume anavyombembeleza mtoto wetu. Kwa hivyo kijana ndio huyo anataka kulisha msichana wetu. Anadhihirisha kwamba yeye huwa anampatia vitu vikubwa vikubwa, pesa nyingi, upendo mwingi. Kwa hivyo naona msichana wetu hawezi. Unataka mapenzi kidogo? Haya, ndio huyo sasa. Ameamua kupunguza upendo, lakini sasa ni hapa tu sahihi. Upendo utazidi pale nyumbani. Natumai mnaona jinsi ambavyo
Sasa keki ya kwanza watakuwa wanapelekea wazazi, alafu wakimaliza wazazi pande zote mbili watakuwa wanapatia pastors, wachungaji wetu wa neno, alafu sasa wageni wote watakuwa wanapata keki. Esikuti tafadhali, nisikie kitu kidogo. Esikuti.
Sasa hii ya juu, alafu wapeleke, watapeleka hii na ile. Sasa ya watu.
Aha. Yes. Aha. Amba amba. Yes, imekuwa siku ya kufana sana, siku nzuri. Aha. Ni tamu
Ma MC wanafanya mambo yao sasa.
kabisa.
Mambo yao. MC Samba.
Mambo makuu MC Jona
Hapa kwa harusi ya Cheryl na Jack.
kabisa na Jack tunakafunga kabisa. Mda
Sasa hii ya juu, alafu wapeleke, watapeleka hii na ile. Sasa ya watu.
Aha. Yes. Aha. Amba amba. Yes. Ukishapelekea wazazi wote pande zote mbili, halafu unapelekea wachungaji wetu, wachungaji walishaji wetu wa neno pamoja. Wewe sikia sasa mirindimo, kama ni tamu unaramba. Rumba injira Yesu yechanga,
Inapatikana kwa Waluya sasa.
rumba injira yetu yechanga. Mabega, mabega, kiuno, kiuno sasa, shika kiuno, shika kiuno sasa, yaani unashika kiuno, shika kiuno alafu unaenda, shika tu kiuno, alafu unarudi nyuma, unarudi nyuma kidogo, hivyo tu, hivyo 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 hivyo, alafu angalia mwenzako kwa uso, angalia sasa mwenzako kwa uso, angalia mwenzako kwa uso, mwambie, angalia mwenzako kwa uso sasa, mwangalie rafiki yako sasa, angalia rafiki yako, angalia rafiki yako, Alafu tunazunguka sasa, tuendelee. Naomba injira, naomba injira Yesu yechanga, naomba injira, naomba injira, naomba injira Yesu yechanga. Wow. Alafu Sasa wale wengine pia wapate keki. Hakikisha kila mtu sasa amepata keki. Congratulations so much Jack and Sherry kwa kufanya kazi nzuri. This is awesome. It is big. Angalia Sherry, ukimwangalia Jack ni smiles tu all the way. Nzuri. Mikuru. Sherry we. Makofi ya hewa sasa juu. Haya lwa mwikulu. Tuwasindikize mpaka kule juu sasa. Tuwapeleke mpaka kule juu, wapatie wazazi zawadi. Alafu yeyote hajapata keki, hakikisha umeonja keki. Sisi kama MC leo tuna fast. Hakikisha umeonja keki. Kama hujapiga picha, hakikisha sasa unapigwa picha.
Hiki tukipata mirrorless.